Maendaenda ni mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Janga. Mimi mpaka sasa nina awamu mbili ya uongozi kama mwenyekiti wa kitongoji. Ninawashukuru sana wananchi wangu, lakini pia nakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa sababu ndicho chama kilichonilea na kunipika mpaka nikaweza kuyatekeleza haya. Nakumbuka 2014 wakati naingia kwenye mamlaka haya, niliomba kwamba nichagueni, wito ninao na sifa ninazo. Ninahakikisha mkiniweka madarakani nitafanya mchakato wa kupata eneo la ofisi na tutajenga ofisi ya kitongoji. Na ni kweli nilifanya hivyo. Baada ya kuingia madarakani, miaka 5 ya kwanza tulifanya mawasiliano na wananchi, tukapata eneo la ndugu Kanali Novatus Matiku Magari ambaye ndo alitupa eneo lake kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Na awamu ya pili nilipoingia 2019 tulianza ujenzi na mpaka sasa ujenzi wetu uko kwenye rinta tayari, lakini hata hivyo tuna bati 50, tuna nondo, tuna kenchi za 4x2 na 4x4, 50 kwa 50, zote hizo tunazo. Kwa hiyo hapa tunachodaiwa ni hela tu ya fundi na misumari, ndio kitu ambacho kimebakia, na milango na madirisha. Kwa hiyo kama tutapata wafadhili wa kutuweza kutuunga mkono katika jambo la maendeleo, tunawakaribisha sana. Kitongoji cha Janga ni kitongoji kikubwa kabisa, tena kina wakazi wengi ambao mtu ukiwekeza huwezi kujuta, kwa sababu katika sensa ya mwaka huu Janga ina wakazi wa 500,000, ina wakazi 500,430 ambao mee ni 200,559 na kee 200,871. Kaya zilizoko katika kitongoji hiki cha Janga ni 1525. Hizi ndio kaya za kitongoji cha Janga. Kitongoji cha Janga ndio kitongoji mama kilichozaa vitongoji vinne ambayo ni Mbagala, Kaloleni, Mwembe Baraza na Janga yenyewe. Kitongoji cha Janga kinapokea pia hata ruzuku ya TASAF kama mlivyoona tulipofika kwenye eneo la jengo la kitongoji, ile ofisi ya choo cha TASAF kimejengwa na TASAF wenyewe kupitia mradi wa PWP ambayo ni mradi wa walengwa unatekelezwa ndani ya kitongoji hiki, na utekelezaji wake huitisha vikao vya wananchi na kuibua miradi. Kwa hiyo mradi ule pia uliibuliwa na wananchi wa kitongoji cha Janga. Tunawashukuru sana TASAF, tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea TASAF na kuiendeleza TASAF. Walengwa wanapata chochote, lakini pia inasaidia ngazi ya jamii kuibua miradi kwenye vijiji ama vitongoji. Mwaka uliopita tulitekeleza utekelezaji wa barabara. Mwaka mwingine uliokwisha tulitekeleza ufukiaji wa korongo Janga Kisiwani, na mwaka huu tumetekeleza ujenzi wa choo kwenye ofisi ya kitongoji. Kwa hiyo tunawashukuru sana TASAF kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunamshukuru hata mbunge wetu wa jimbo la Kibaha Vijijini, kuanzia huyu aliyokuwepo mpaka aliyepita, kwa sababu aliyepita naye alikuwa chachu nzuri sana ya kufanya yale maji mpaka yasafiri. Alileta waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali, tulishirikiana nasi kwa sababu kuna nguzo zingine pia ziliingia wakati tunachimba ule mtaro wa maji, kuna nguzo ziliingia, lakini mheshimiwa aliyepita Bwana Mudi Abu Juma alituletea watu wa TANESCO na walikuja walitoa zile nguzo, lakini pia tuliharibu hata mabomba ya wananchi wakidai kwamba huu mradi hatuuelewi. Mheshimiwa alishiriki pia, alituletea watu wa DAWASCO wakafunga maji. Na hata huyu tuliokuwa naye tuko naye vizuri mpaka mheshimiwa diwani wa sasa na aliyepita, sababu hata kwenye ngazi ya udiwani yeye ndio anayesimama kwenye vikao vya council kwa ajili ya kutetea maendeleo ya kitongoji. Sisi tunapokea kwa wananchi, naye anafika kwenye vikao vya juu, na sisi ndio tunapoweza kupata angalau hiyo hela ya jimbo kama alivyotuingizia nikueleza awali Mheshimiwa Makamu, tulipokea milioni 1 ya kwanza na ya pili tulipokea milioni 2 ndani ya kitongoji hiki cha Janga. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu pia amekuwa chachu sana katika jengo letu la kitongoji. Kwa hiyo kiujumla, mimi na serikali yangu na chama tunashirikiana vizuri, hatujawahi kukwama na hatujawahi kukosa chochote. Pale tunapoeleza tunapewa ushirikiano wa dhati kuanzia ngazi ya kata mpaka wilaya kwa mkurugenzi. Kama kiongozi mwanamke, nilichokuwa nakitumia ni kwamba kuelimisha kile kinachoelezwa na maafisa maendeleo wa wilaya ambao ndio wenye dhamana ndani ya ukopeshaji wa wanawake na vijana. Kwa hiyo mimi nakuwa naitisha vikao vya vitongoji Nawaeleza halmashauri inatoa mikopo ya 10% kwa ajili ya wanawake na vijana. Kinachotakiwa muwe na mitaji ya biashara ambayo ni uzalishaji, na nawatajia ile mitaji, mfano ushonaji, sijui ufugaji, nawaelezea na kadhalika. Kwa hiyo wale wanawake kishawaeleza, wanakuja wanaunda vikundi, na baadhi yao wengine wanashindwa jinsi ya kutengeneza michanganuo, na kuja nawasaidia kutengeneza mchanganuo na kuunda katiba. Wakimaliza hapo, wanafuata prosesi za afisa maendeleo wa kata, wanakwenda na baadhi yao wamepata mikopo ya halmashauri ya kina mama na vijana. Mimi kwangu nimewaibua na wote nimekuwa kipaumbele katika kuwaelezea na kuwasaidia pale wanapokwama kwenye kuchambua kama hivyo nilivyoeleza awali, katiba na michanganuo ya kibiashara.